Bwana Kisugu leo utaacha damu. Leo kama kuna mchezo mmoja anacheza kina mama kule mtaani wakausha damu, ndio huo leo. Hii ni yani mazungumzo ya kausha damu. Imetoka ripoti ama taarifa ya kamati ya masaa 72 na mambo mengi sana yameguswa hapa. Imeguswa michezo ambayo ilikuwa na shida kwenye upande wa waamuzi. Kuna waamuzi wametolewa kwenye raundi tatu wasiguse uwanjani kwanza. Kuna maonyo makali, nyinyi Simba mashabiki wenu wamepewa, nyinyi mashabiki mmepigwa faini karibu milioni 1 pale Mwanza kwa kufanya maandamano kwenye pitch. Mambo ni mengi sana. Lakini hapa nataka unipe kwa ujumla wewe matukio gani kwenye hii ripoti yamekupa mshangao ama unaona hii so mpira wetu kweli sasa shughuli imekuwa shughuli. Karibu sana.
Kwanza niwapongeze sana kamati ya masaa 72 kwa hatua ambazo walizochukua, kwa sababu najua mpira una taratibu na kanuni zake ambazo tumekubaliana watu wa mpira kwenda kuzifuata. Endapo pale ambapo tumeshindwa kuzifuata hizo kanuni, basi adhabu inastahili kuwepo ili kuhakikisha kanuni zinafuatwa. Lakini namna ambavyo kilichonigusa zaidi na kinachonifikirisha zaidi, namna ambavyo adhabu zilivyokwenda kwa waamuzi. Sisi au mimi katika watu wa kwanza kupiga kelele maamuzi mabovu waliofanywa katika mchezo wa Yanga dhidi ya Prison ni mimi. Katika mshabiki wa kwanza aliyepiga kelele kwenye maamuzi mabovu kati ya Kagera Sugar na Dar es Salaam Young Africans ni mimi.
Sasa.
Wakati mimi napiga kelele na kutoa shutuma kwa waamuzi na kusema waamuzi wameshindwa kwenda kutafsiri sheria 17, watu wa Yanga wakanibeza sana. Sasa leo niko mbele ya Lokoma TV, waje tena wanibeze. Waamuzi wote wamepigwa bani na kuna adhabu zimefutwa. Hii inaashiria waamuzi katika ule mchezo wameshindwa kutekeleza sheria 17 kwa tafsiri za mpira wa miguu kwenye nchi hii.
Sasa
Na hawa wanakwenda kwa njia ya mkakati makusudi kwenda kuzisaidia timu aliyakuwa wakijua mwisho wa siku tutafungiwa mechi tatu, baadaye maisha yatafanyaje? Yataenda. Kwa mujibu wa muktadha huu, niombe sana kamati ya masaa 72. Kuna haja tena kutengeneza kanuni juu ya kudhibiti hawa waamuzi. Leo nikupe mfano mdogo sana.
nipe mfano mdogo.
Tunachokiamini, Prison kuto kupata matokeo mazuri katika ule mchezo kwa sababu mchezaji wao mmoja alitolewa kwa kadi nyekundu.
Nyekundu isiyokuwa sawa sawa.
Leo kamati inakwenda kutudhihirishia kwamba ile kadi iliyotolewa ilitolewa kimakosa, maana yake Prison wamekwenda wamefanyaje? Wamedhulumiwa. Hivi tunazungumza tayari Prison ameathirika juu ya ule mchezo, anafaidika na nini baada ya kudhulumiwa katika ule mchezo?
Hakuna fidia ambayo anapata hapa, arudishiwi point wala afanye chochote.
Si umeelewa vizuri? Aliyakuwa huyu mwamuzi umempa adhabu ya mechi tatu. Kwa hiyo mechi tatu ni sawasawa na vile ambavyo ukiviangalia, hii ni kanuni ya mechi tatu. Lakini ukirudi katika tafsiri sahihi, mechi tatu ni sawasawa hajapangiwa mechi tatu.
Kwa hiyo sio adhabu.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba lazima bodi ikae chini, ijaribu kutafuta adhabu itakayokuwa sahihi. Adhabu itaonekana kweli mwamuzi kaadhibiwa, na adhabu ambayo itaonekana aliyedhulumiwa haki yake amefanyaje? Amepata. Brother, waamuzi wanafikirisha sana. Na haya wanafanya kwa makusudi. Bahati mbaya ipo, lakini kuna makusudi yanafanyika. Kwa nini wanalazimisha fulani lazima apate matokeo? Na huu mchezo Yanga wanao. Kihistoria hii ni kadi ya pili nchi kufutwa.
Hii kadi ya njano ya mchezaji wa Tanzania Prisons. Kadi nyingine ilikuwa ni ipi hiyo?
Kadi ya kwanza nyekundu anapewa Jonas Gerald Mkude, yule aliyekuwa Simba Sports nungunungu. Mwamuzi akiwa mtu mmoja kutoka Morogoro alikuwa anaitwa Martin Sanya. Kajikwaa tu kwenye waya, katoka huko na maagizo yake kampa Lady Jonas Mkude. Mechi na Yanga hiyo brother, Simba na Yanga.
Matokeo ilikuwaje? Au kumbuka?
Nakumbuka ile mechi Simba tulifungwa 2-1 au ilikuwa suluhu.
Mkude akala mwenge.
Kala umeme Mkude nje. Simba tuliasirika.
Ndio kadi ya kwanza tunaandika rekodi kwenye nchi. Chama cha mpira kinakaa chini wanasema kadi sio halali, tunafuta.
Kadi ya pili ndio hii tena.
Kadi ya pili mimi kumbukumbu yangu ndio hii. Maana yake hii ni michezo ambayo Yanga wamezoea kuicheza juu ya waamuzi. Kwa nini tunaishtumu Yanga? Kwa sababu tunaishtumu Yanga ndiyo iliyofaidika.
Timu zingine zinufaika na matokeo ya waamuzi.
Kuna muda mwingine inaweza kutolewa tafsiri, nisikize vizuri Isike,
Sana, usikize uzuri.
kwamba tunamsimamisha mwamuzi kwa sababu ameshindwa kutafsiri sheria katika huu mchezo, tunajumuisha. Lakini kuna muda tunamfungia mechi tatu kwa sababu ya katoa kadi ambayo sio halali. Maana yake sio kwamba alishindwa kumudu mchezo, kuna timu alishindwa kuifanyia nini? Fair. Sio, unanielewa vizuri au nirudie hapo?
Nakuelewa kwa tabu lakini.
Lazima unielewe tabu. Mimi msalamu, ujue maneno yangu lazima uyatafute.
Nakuelewa kwa utabu kidogo.
Lazima tabu, kwa sababu kuna maeneo nagusagusa hivi.
Na hapana, yani na kutafsiri hiyo dhana ya kwamba
Kwa hiyo maamuzi yaliyotoka ni sahihi, na tunapongeza kamati ya masaa 72 wamekwenda kutenda haki. Lakini wajiulize, aliyedhulumiwa, aliyenyimwa haki na mwamuzi anafaidikaje? Swali naliacha hewani.
sasa unataka kuniambia kwamba kuna mtu arudishe point au vipi? Haiwezekani. Mpira wa mwili kwenye point za mwili kwenye meza. Matokeo uwanjani hayabadilishwi kwenye meza. Mara nyingi yanabaki kama yalivyo.
Yawezekana matokeo yasibadilishwe, basi ende kwenye adhabu ambayo itafunza juu ya waamuzi.
Ndio hiyo mechi tatu watu wamepigwa chini.
Baada mechi tatu, hata ukiangalia kwenye ratiba zake unaonekana mechi tatu mbele alikuwa hana mechi ya kuchezesha.
Ataanza tutakapoanza kumpangia. Kwa hiyo maana
Kwa hiyo lazima zitafutwe adhabu ambazo zitaendana na staili ambazo na makosa ambayo wanafanya waamuzi wetu. Nakubali, nakiri waamuzi ni binadamu. Kuna muda mwingine wanafanya makosa kibinadamu ambayo hata mimi naweza kufanya, lakini kuna muda waamuzi wanakwenda kufanya makosa ya makusudi, makosa ambayo yanakwenda kuathiri watu wengine kutokupata haki.
kwani kuna dhambi wewe Kisugu kunisaidia mimi kwenye jambo langu binafsi? Mimi ni mwandishi kwa by professional, ndio? Wewe kuchangia harusi yangu ama kuchangia sherehe yangu ama chochote kile, itakuwa na lazima mimi nikulipe kitu nikiwa nakuja hapa. Maana kuna maneno yanazungumzwa, marefari wengine wamesaidiwa ndoa zao, harusi zao, wamesaidiwa sherehe zao, wamesaidiwa kupelekwa kwenye makozi Ulaya na watu wengine, kama inajikuta wakati mwingine inawapeleka sehemu kuwa hawako huru. Kwani kuna kuingiliana maisha binafsi na maisha yangu ya kazi?
Waswahili wanasema lisemwalo lipo kama alipo nakuja. Mimi naamini waamuzi ni binadamu kama sisi. Tuna haki ya kushirikiana nao kila jambo. Tuna haki ya kusaidiana nao kila namna. Lakini kwa sababu wamechukua dhamana kuja kutafsiri sheria, walipopewa filimbi zile fadhila waziache nje.
Watumie weledi.
Lakini kuna wengine wanatumia lile neno kwamba angalia fadhila isikununue, fadhila ikikununua mwisho unakuwa nini? Wanalibeba kichwani, wanatembea nalo. Kwa hiyo sio dhambi kukujua mimi kusaidiana nayo kwenye maharusi na mambo mengine. Ni dhambi pale ambapo uliposhindwa kutenda haki kwa sababu mimi nilikusaidia.
Hiyo ndo dhambi hapa.
Dhambi ndio inaanzia hapo.
Kuna hili la wachezaji wawili wa klabu ya Yanga, Clement Mzize ama Walidi Mzize pamoja na Shomari Kibwana kupatwa na adhabu ya takriban shilingi milioni moja moja kila mmoja kwa kosa ama kwa dhana ya kishirikina kwa kwenda kuchukua mataulo kwenye magoli ya wapinzani wao, na hiyo imepelekea picha ya kuonekana sasa mpira unaenda wapi kama hadi wachezaji wamefikia kwenye hatua hii. Kwako unalisemea nini hili kwanza kwa wachezaji wenyewe, kwa heshima zao, lakini pia kwa maana ya karia yao mchezo wa mpira, inakuwaje tunafikia huko?
Kwanza mimi nafikiri si jambo jema kwa wachezaji. Kama kari yao, Shomari ni mchezaji mkubwa, anachezea timu ya taifa kuna muda. Kwa ni nembo la taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini mama yetu Samia Suluhu. Walidi Mzize anachezea timu ya taifa, ni nembo ya taifa hii kwa revo alofikia, haistahili kufanya hivyo. Lakini kikubwa ambacho mimi ninachokiona, kuna muda wachezaji wanafanya vile kwa mashinikizo kutoka kwa watu wao.
Kuna yani kama kocha anakutuma au nini au nani anakushinikiza?
Kuna muda mwingine nielewe sana Isike, hawa wachezaji vitendo hivyo wanavyofanya wanatumwa.
Sio hiari yao.
Kwa sababu wanaona kwamba uwezo wa kufika mimi pale kwenye pichi sina, inapigwa simu, mwambieni Shomari Kibwana akafanya hivi. Si unaelewa vizuri? Kuna muda simu inapigwa, mimi siwezi kufika chini, nendeni mkamwambie Waridi Mzize afanye. Na wale vijana wanawasikiliza mabosi wao. Mimi sifikiri akili ya kawaida ya Shomari aweze moja kwa moja kunyanyuka kwenye benchi apate akili eti nikachukue nini? Taulo nitupe. Maana yake kutakuwa na muda. Kuna mawasiliano yalifanyika kutoka kwa mtaalamu wao wa majini.
Hilo neno la majini, sikutoa taulo tu pale.
Si umeelewa vizuri? Nendeni mkalitoe lile.
Taulo.
Baada ya taulo kutolewa nini kifata? Mzee wao wa majini anafanya kazi vizuri. Hawa wanaitwa Majini FC.
Yanga.
Ndio. Lile taulo lilivyotolewa chukua dakika ngapi kupata goli?
Muda sio mrefu kapata goli.
Nani aliwaambia katoeni ile taulo mtapata goli? Sema Majini.
Majini.
Kwa hiyo Yanga Majini FC. Kwa ni waombe wachezaji wa Tanzania, kuna sehemu wasiingie, wao ni nembo ya taifa hili.
Okay, wanajidhalilisha ne?
Ni jambo ambalo linasikitisha sana. Mimi Shomari ni mdogo wangu, Waridi ni mdogo wangu, tunaheshimiana sana. Naamini siku Mungu akinikutanisha nao nitawaomba wasiende kufanya vitu vya ajabu kama vile, kwa sababu wao ni nembo la taifa kama nilivyosema awali. Na kibaya zaidi, kanuni nazo tuziangalie kwa mara nyingine, hata sisi wadau watushirikishe kupeleka mapendekezo hizi kanuni pindi wanapokwenda kufanyaje, kuzitunga.
Kwani wananyima hiyo haki? Mbona mimi nina uhakika hiyo haki iko free sana. Wanatoa kabisa wavuti zile tovuti www, weka maoni yako au njoo nayo hadi kwa ofisi ya bodi ya ligi kabisa.
Unajua leo unaposema kanuni,
Ligi ikiisha tu huo kuna hiyo room nyinyi mnaitumia.
basi na mimi nitajitahidi tipu
Sasa shida nyinyi hamwitumii, kumbe nafasi yenu mnayo, hiyo nafasi ipo. Kwa yoyote ule kabla hawajarekebisha katiba hizi kanuni wanapenda kutoa maoni kwa kwetu sisi.
Kwa sababu gani? Unajua isike leo mtu anasoma kanuni, anaona kabisa ukifanya kitendo kinachoashiria cha uchawi utalipa milioni 1. Yanga ni brandi kubwa, Simba ni brandi kubwa. Milioni 1 ni kitu kidogo.
Ni la sigara.
Anamwambia nenda kafanya hivi, milioni 1 nitalipa mimi. Tungejaribu kutengeneza kanuni, mchezaji akionekana anaashiria vitendo vya kishirikina ni kumuondoa kwenye ligi au kumsimamisha mechi 6. Tuone kama kuna ujinga ule ambao unaweza kwenda kufanyika pale kwenda kutoa mataulo.
Kaka, lakini pia kwenye kuunda sheria haitakiwi iumize. Yaani sheria yake iweke mambo sawa, sio iumize.
Blaza,
Yaani kanuni kuja kwenye maisha yetu binadamu haitakiwi kitu ndo maisha yashindikane. Unajua hata amri za Mungu tu ndo uzuri.
unamjua Shomari Kibwana? Unajua kama ni nembo ya taifa?
Vizuri, yule akacheza timu ya vijana miaka 17, timu ya vijana miaka 20, kacheza timu ya taifa ya wakubwa.
Dunia imemuona namna alivyofanya, kwa sababu kile chombo kilichomuonyesha kinaonekana Afrika nzima au kwa dunia kwa ujumla. Kimemuona. Waliyemuona wanavuta taswira gani kwenye soka la Tanzania aliyakuwa akiwa mchezaji wa timu ya taifa.
Bwana, mimi niko na ushirikina.
Kwa hiyo lazima tutengeneze nembo ambayo, jambo ambalo halitakwenda kutokea vitu vya ajabu kama vile ambavyo vinavyofanya.
Wewe Chama kafunga mechi 6, wewe Inonga kafunga mechi 6, wewe mtaandamana hapa. Leo hii sijui Khalid Aucho mechi 6, sijui kwa makosa kama hayo nyinyi Yanga si mtaandamana hapa, patakalika hapa.
Kama kanuni imesema hakuna sababu ya kuandamana. Kama kanuni ipo, wachezaji wanaambiwa ukifanya hivi unafungiwa, kutakuwa na sababu ya mchezaji kufanya.
Mimi nafikiri hela
Lakini kwa sababu kuna muda viongozi wanawatuma wachezaji nendeni mkafanye, sisi tutalipa.
hapo anaumia mchezaji. Kwani tusiweke hela iongezeke, ile kiongozi anatoa hela aumie. Tumeona ukikuta kwa mashirikina milioni 100.
Shehe, kwa jambo la pointi 3 hata milioni, Shehe, kwa jambo la pointi 3 mtu hata milioni 200 anatoa.
Milioni 100.
Hapa adhabu kumzuia mchezaji anakwenda kushiriki yale mambo.
Sasa mchezaji rafiki yangu, tunaathiri kiwango chake, yani uhitaji wake kwenye mkubwa.
Kaanza kujiathiri mwenyewe, kujionekana kwamba anaingia katika uchawi.
Umesema watu wanashinikizwa na viongozi wao ambako yeye hawezi kukataa. Yaani mimi bosi wangu akiniagiza kazi ni sehemu mara chache sana kuona tutapingana mpaka mwisho. Yaani naona hapo tunamuumiza mchezaji.
Na ndipo hapo nipolalia mimi sasa. Na ndipo hapo nilipolalia mimi. Tukiweka adhabu ya mchezaji, mchezaji atamkatalia kiongozi, atamwambia mimi nikaenda kufanya, nikishaonekana maana yake mimi nafungiwa miezi mingapi? 6. Uko tayari kunipa posho na mshahara ndani ya miezi 6? Weka pale mimi nikafanye. Weka mzigo kwenye akaunti mimi nikafanye.
Lazima tutengeneze kanuni ambazo tutatengeneza taswira vizuri za mpira wetu.
Kwa maana yake sisi tuna kanuni dhaifu.
Tuna kanuni ambazo zinawapa nafasi ya watu kufanya makosa ya kwenye kujirudia.
Kwa sisi
Hatuna kanuni ambazo unaweza kutengeneza ambazo mchezaji akahofu kwamba hivi nikifanya zitaniumiza.
kwa kanuni zetu hazina meno sana
Kuna muda mwingine kuna baadhi ya kanuni lazima tuzibadilishe.
Kwa maslahi ya mpira wetu.
Leo Shomari analipa milioni. Kesho nakwenda na anacheza na Mtibwa, na nani wanacheza? Na KMC. Anaambiwa akachukua chupa maji analipa milioni. Atakosa kwenda kuchukua? Atakosa kwenda kuchukua?
Kwa hiyo kanuni itakuwa ni ya Simba na Yanga hii.
Lazima tufike mahala hizi kanuni tuziangalie. Baadhi ya kanuni ziko clear na kuna baadhi ya kanuni lazima tuzifanyie amendment ili tuweze kufika.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine na minadi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.